Mbwa wa Wema Manunu alipotea na Wema alitangaza dau la almost 2 million nakumbuka kwa atakayempata mbwa wake.
Mm. Mm. Mm.
Wema ni moja kati ya mabinti ambao aliwakilisha Tanzania kwenye Miss Tanzania na ni mrembo aliwahi kushinda pia hilo taji la Miss Tanzania, lakini ni mwigizaji na ni mtu maarufu.
Mm. Mm.
Wewe ulivyoona ile taarifa kwamba Wema amepotelewa na mbwa wake, mtu kama wa maigizo wa vichekesho, cha kwanza akilini kilichokujia kilikuwa ni nini?
Cha kwanza kilichonijia, kwanza nilihisi ni kiki tu, maana Bongo hapa kuna mambo mengi. Kwa hiyo nilihisi ni kiki, lakini baadaye nikaona like serious, labda yuko serious. Kwa hiyo basi sema mimi nilichojifunza kwenye maisha, kila mtu ana kitu anachoona kwake ni cha muhimu. Like hivi kuna mtu yani hapa yeye kwake kitu cha muhimu duniani ni wanawake. Yani kabisa, yani ukikai, yani yeye yuko for life kwa ajili ya wanawake. Lakini kwa mwingine sio. Kwa mfano kama mimi, kitu cha muhimu ni migahawa na mahoteli ya vyakula basi.
Unapenda chakula?
Napenda kula sana.
Okay.
Kwa na yeye kwake cha muhimu ni yule umbwa.
Manunu anaitwa.
Manunu wake hapo basi ndo wake wa muhimu basi. Kwa tena ukija kwangu mbwa, mi sipendelei wanyama kwenye nyumba yangu. Kwa kwangu mi sio kitu cha muhimu kabisa. Kwa hiyo nilivyoona ameposti vile basi nikasema basi watu wamtafutie umbwa wake.
Okay.
Huwezi jua watu wanatoka mbali na vitu vyao. Wana behind the scene nyingi.
Manunu star bana.
Nasikia Manunu ni star.
Huko Instagram ukimtaja Manunu.
Manunu ni star, anapata hata events, anafanya appearance.
Watu wanambeba.
Manunu kunakoelekea atatafutiwa mpenzi.
Kwa kweli.
Lovey dovey.